Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoziota jua kabisa Mungu anakupa taarifa ya baraka, lakini pengine Mungu anaweza akawa anakupa taarifa ya matengenezo. Ndoto moja yenye maana mbili. Utakapoota hii ndoto utajua wewe uko upande gani vile nitakavyo kuelekeza mwisho wa video hii. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto una mimba. Kuota ndoto una mimba, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, utakapolala ukajiota umeona ulimwengu wa roho au umejiona una mimba, kunaweza kukawa na maana mbili. Mimba huashiria baraka, lakini pia mimba huweza kuashiria dhambi au uovu. Sasa inategemea wewe ambaye umeota hii ndoto utajikagua wewe kiroho. Umetengeneza fellowship kwa kiasi gani wewe na Mungu ambazo anaweza akakwambia juu ya baraka. Lakini ukijiona wewe ni mwenye dhambi na ukaota ndoto na mimba, jua kabisa Mungu anakupa alamu au anakupa tahadhari, roho ya matengenezo iambatane na wewe au roho ya toba iambatane na wewe. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Zaburi 7 mstari wa 14, maandiko anasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, au kama uongo tunasema amezaa dhambi. Kwa hiyo huu uovu unaoona ulimwengu wa roho ukaota ndoto una mimba, na kama unajiona fellowship yako na Mungu haiko vizuri, jua kabisa kuna uovu ambao umezaliwa ndani yako, inatakiwa uingie kwenye toba. Lakini kama ni mtakatifu wa Mungu, unahudhuria ibada, unayatenda mapenzi ya Mungu, ni mpenda, yani ni mtu ambaye unaishi katika utakatifu, manake Mungu anakupa taarifa kwamba kuna baraka ambazo ziko mbele yako. Kwa ukiota hizi ndoto za baraka, kama ni mtakatifu wa Mungu, jua kabisa kuna baraka ambayo unaenda kuizaa muda sio mrefu. Lakini ukiota kwamba unaona una mimba na unaona kabisa raundi hii au mwezi uliopita, miaka, mwaka huu, unaona hujatengeneza vizuri na Mungu na ukaota na mimba, jua kabisa Roho Mtakatifu anakutahadharisha au anakupa habari mapema kwamba ingia kwenye matengenezo, kuna uovu ambao unaenda kuzaliwa ndani yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho zaidi kupitia madhabahu tukufu unaweza kutufuata WhatsApp. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom.